CS wa Internal Onesimus Kipchumba Murkomen pamoja na commissioner wa polisi. Tumeshaongea, tumeshalia, tumeshaongea, tumeshalia, lakini ya kwamba amusikii, amuelewi, amujui mahali Kenya inatoka, amujui mahali Kenya inaenda, kwa yale maafa tunaendelea kuona katika nchi yetu. Hivi majuzi kuna watu watano walipigwa marisasi na polisi GSU pale inaitwa Baragoi, Narok County. Mkatuambia ya kwamba ati hawa polisi watakamatwa, watapelekwa kwa sheri. Hatujawahi ona kitu kama hiyo. Kwa hivyo Wakenya wanapigwa marisasi na polisi, wanakufa kama mbuzi, alafu nyinyi mnanyamazia. Sasa Wakenya watachukulia aje? Wa ulimwengu watachukua aje? Watasema namna gani? Hii ni nchi tuko ama sio nchi? Hapo sasa mahali mimi naongea ndio Wakenya wameshafika. Wewe Kipchumba Murkomen, wewe commissioner wa polisi, kazi yenu ni gani? Kazi yenu ni kulinda wananchi. Mnaua watu, mnaweka, mnaua watu, mnaweka kwa mchanga, polisi wanashoot watu live pale Narok County, mahali inaitwa Baragoi, kwa sababu ya shamba. Watu wanawekwa kwa mchanga, tunaangalia sisi kama Wakenya, Wakenya wanaenda kwa mchanga, na nyinyi mnanyamaza, na nyinyi ndio serikali. Serikali iko kulinda mwananchi wa kawaida. Haya, tumewacha hayo, tumewacha hayo. Sasa kuna hii imetokea hivi majuzi, kuna kijana anaitwa Gilbert Albert Ojwang ametolewa Homa Bay County, imagine, ametolewa Homa Bay County, ametolewa Homa Bay County, ametolewa Homa Bay County mpaka Nairobi. Halafu wazazi wanakuja kupata ripoti ya kwamba huyu mtoto wao ako City Mortuary. Wewe kama mzazi, kama unanisikia, wewe kama mzazi, kama unaniona, wewe kama mzazi, unasikia maoni mimi natoa. Mimi sitoangi maoni, mimi si wa simu, mimi ni Mkenya kama Wakenya wengine. Yawezekanaje? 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 Imagine, yawezekanaje mtoto mwingine anatolewa Homa Bay mpaka anafikishwa Nairobi Central Police, anaenda kupatikana City Mortuary? Halafu kwa hilo upuzi tumeona polisi wanatuambia eti alijigongeza ukuta. Nyinyi polisi, mimi nakwambia, nyinyi polisi, mimi nakwambia, nyinyi endelea kuua, nyinyi endelea kuua Wakenya wetu, mkiweka kwa mchanga, endelea kuua vijana wetu, endelea kuua Wakenya, mkiendelea kuweka kwa mchanga. Yawezekanaje mnatuambia ati mtu amejigongeza ukuta? Mtu ajigongeza ukuta na si wa simu? Ni mtoto amesoma, amemaliza form 4, ameenda university, amemaliza. Wazazi wao wanatarajia mtoto wao aende kuwasaidia. Halafu sasa wanapigiwa simu, wanaambiwa mtoto wenu ako mochari. Kama wewe polisi, mimi nakwambia, kama uko na akili mzuri, kama ni wewe ungefanya namna gani? Hebu angalia vile Wakenya wanalia. Hebu angalia, angalia vile wazazi wa huyo kijana anaitwa Gilbert Ojwang vile wanaendelea kulia. Hii ni Kenya gani twaishi? Hii ni Kenya gani? Sisi tunataka kuuliza serikali, hii ni Kenya gani sasa? Hii ni Kenya gani bwana? Mtoto wa mwenyewe anatolewa kwa boma yao akiwa anakula chakula, anatolewa, anaambiwa unatakikana na DCI. Ati ametukana mkubwa wangu, naibu wa commissioner wa polisi, mheshimiwa anaitwa Bwana Eliud. Hiyo ni maafa gani bwana mnatendea wazazi namna hii? Sisi tunauliza serikali, sisi twauliza serikali, hiyo ni maafa gani bwana mnatendea wananchi? Wananchi wetu wanaendelea kupigwa marisasi, vijana wanaendelea kuuawa, wakiwekwa City Mortuary. Imagine, hata kama ni wewe, ni mzazi kabisa, umezaa mtoto, wewe ukuje kusikia mtoto wako ako City Mortuary, kama wewe ni polisi, kama wewe ni DCI, utasema namna gani, my friend? Hiyo ndio kilio tunalia, hiyo ndio kilio tunalia, hiyo ndio kilio Wakenya wanaendelea kulia, wanaendelea kujiuliza, tuko nchi gani? Tuko nchi gani hii? Hii ni nchi gani sasa sisi tuko? Imagine, wazazi wanaendelea kulia, wazazi wanaendelea kusema mtoto wao amekufa, ndio yako City Mortuary. Nyinyi serikali muko. Kipchumba Murkomen, nilikuambia mapema, nikakuambia wacha kulala jicho moja, lala jicho moja, ingine jicho ingine wacha. Ndio tuangalie nchi yetu tunaenda wapi, lakini hamfanyi hivyo. Ile kitu tunaanza kusikia, oh, polisi ameshoot mtu.
Polisi amesuti vijana. Nyinyi nawaambia endelea. Ukiua mwenzako kwa upanga, na wewe utakuja kufa kwa hiyo upanga.